10.
Mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Bara Tito Haule amekitaka chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Lulu Saccos kilichopo mkoani Mbeya kuwekeza kwenye maeneo ambayo itakuwa ni tija kwao badala ya kuanzisha benki kama ilivyokusudiwa. Rosi Chapewa huyu hapa na taarifa kamili.
Akizungumza kwenye maadhimisho ya wiki ya Lulu, mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Bara ambaye pia ndiye mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika anashauri kuachana na ufunguzi wa benki. Anasema historia inaonyesha kuwa vyama vingi vya ushirika vimeshindwa kufanya vizuri baada ya kufungua mabenki.
Nunueni fedha, uzeni fedha. Kama kuna pesa ambazo unadhani kwamba haina kazi, nunueni hisa kwenye makampuni haya, nunueni moja kwa moja kuuza, nunueni huko. Ukitaka kujenga, jengeni ofisi yenu nzuri, lakini sio kuwekeza kwenye kujenga. Wekezeni kwenye eneo ambalo litawapa tija. Shida yenu mnataka huduma za kibenki au mnataka benki? Kama huduma za kibenki, hapo mlipo Lulu mnatoa huduma za kibenki. Kwa nini nimesema hivi? Mimi nasimamia kama mrajisi, nasimamia benki mbili za ushirika, hazifanyi vizuri. Ningependa kusikia Lulu Saccos, sio Lulu Community Bank. Lulu Saccos wanalo dirisha la kuwahudumia watu ambao sio wanachama.
Awali akisoma taarifa, meneja wa Lulu Saccos Rod Nambwaga anasema chama hicho cha ushirika wa akiba na mikopo kipo kwenye mkakati wa kuanzisha benki ya wananchi, lakini pia kujenga jengo la kitega uchumi.
Tunashauri serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika iboreshe mikakati ya kufikisha elimu ya ushirika ngazi ya mtaa, kijiji, ili wananchi wote wajue dhana halisi ya ushirika na umuhimu wa kujiunga na ushirika wa akiba na mikopo. Serikali kupitia Tume ya Ushirika iandae mfumo laini maalumu wa kutunza na kufunga hesabu kwa vyama vyote unaokidhi mahitaji ya ushirika nchini.
Baadhi ya wanachama wakawa na maoni haya kuhusu ushauri uliotolewa na mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika.
Ni kama ametufungua masikio, ametufungua macho ambayo tulikuwa tumesinzia. Kwa hiyo tunatakiwa kulitambua na kuelewa nini maana ya ushirika na nini maana ya kupitisha hivi vitu vingine.
Wazo la mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika Tanzania la benki, mimi pia limenigusa kwenye nafasi yangu, kwa sababu naona benki ni mchakato wa muda mrefu, halafu pia mimi kama mwanachama siwezi kunufaika moja kwa moja kwa haraka kama vile ninavyonufaika katika SACCOS.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.